Hizi tumeshamaliza kutengeneza earth rod zetu, tumeshaanza kufanya looping yetu. Wakati tumefanya looping ya pointi nne tofauti tofauti, unaweza ukajionea. Tumetumia U-clamp zetu, tumetumia cable yetu ya milimita 35. Sasa lakini tuna mashine yetu hii ya ground earth tester, mashine ya Fluke. Sasa hii mashine inafanya kazi kwa item mbili. Tumesema kuna inafanya kazi kwa item ya looping system na inafanya kazi kwa item ya on load, yani kwamba inaangalia load yako, zile leakage current zina flow kwenye circuit yako, hii ndio na inavyofanya kazi. Kwa hiyo sisi tunataka tuangalie system ya looping resistance kati ya hizi earth rod zetu. Lakini earth rod yetu hii ukiangalia hii ilishindwa kwenda chini zaidi, ila tumezipeleka parallel mbili kwa pamoja tukazibana na clamp. Kwa hiyo tunapopima resistance ya hapa kwenye looping ya hapa, maana tunatakiwa tupate resistance ya hapa. Tukipima resistance ya pale inayofuata tutapata ile, tukipima ile tutapata hii, tukipima hii tutapata ya hapa. Kwa hiyo tunaanza kupima ground resistance yetu, tumeselect mashine yetu kwenye ohms. Kwa hiyo tunaanza kupima hii ya kwanza. Hii ya kwanza hii haikwenda sana, maana zimeenda mbili parallel kulingana hapo chini inaonekana kuna zege. Kwa hiyo tunajaribu kuipima hapa. Ukiangalia hapa tuna 26.32 inaonekana hapo eh? 26.32. Hii ni resistance 26.32 kwenye hii ya kwanza, kwa kuwa hii ya kwenda chini. Kwa hiyo tunakuja tunaangalia loop inayofuata, tunapima hii. Kwa hiyo tukipima hii tunaangalia hapa, tunaangalia tutapata ngapi. Kiona mwenyewe hapa tunapata 5.3. 5.3 kwa kuwa hii imeenda chini zaidi, zimeenda mbili double, tumefunga in series. Kwa hii ndio maana umeona value yetu imeshuka tofauti na pale. Tuna shift hapa, tunaangalia loop nyingine kwa kuangalia earth rod ya nyuma. Hii tumepata 5.3. Tunakuja tunacheki hii hapa kwa kuclamp hapa. Kiona hapo tutakuta tumepata 5.5. 5.56. Kwa ile 5.3 hii 5.5. Kwa hiyo tuna shift tena, tunaenda kuangalia earth rod ya tatu yetu hii. Sasa hii earth rod ya tatu kwa kuwa huko haija complete, tunapaswa maana tungeclamp hapa, kwa kuwa hapa haija complete, kwa hiyo tutaigusanisha hapa kwenye chuma. Tutaangalia value yetu. Ukiangalia value yetu hapa imekuja 0.08. Kwa 0.08 hii ni loop ya complete yote kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukajionea hapa. Kwa maana hiyo ukigeuza mashine yangu, tukitoa hii kwa kuwa haikuwa na complete circuit, tukiclamp hapa unaona inakuja 300, lakini tulikuwa tuna complete kwenye earth rod ya pili tunaiunganisha, utaona jibu letu linalokuja inaonekana huko 0.08. Kwa hiyo 0.08 ina maana ni mzunguko wote huko ujumla, looping yake mita 0.08. Hii ni earth, tunapima earth in term ya looping system. Baada hapo tutapima earthing in term ya leakage current. Flow ya leakage current itatupa result kamili ya hii. Kwa hiyo tukiangalia hapa tuna matumaini makubwa sana, ground resistance yetu imeshuka kwa hii system tuliyoitumia. Tunasema system ya rectangle, no, square, kwamba tumeweka mita moja moja kwa kila rodi ili iweze kusaidiana na mwenzake. Kwa hiyo tutaangalia, tunaendelea hapa, tujatumia bado compound yoyote, tumeweka earth rod kama earth rod. Kwa hiyo tumetumia pure soil hapa hapa. Kuna watu wengi wamezoea kuweka mkaa chumvi. Mkaa chumvi sio tunasema sio earth treat, sio soil treatment. Mkaa chumvi muda mwingine unatengeneza vitu vingine tofauti ambavyo unaweza ukatengeneza carbon au kuna ile wanaita electrolysis kwamba unasababisha coating ya kwenye earthing kwenye kopa yako, kwamba inapokuwa chumvi inatembea kwenye kopa yako inatengeneza ile Green coating. Green coating inapelekea baadaye kusababisha kuwa na rust au hizi earth rod zako zinakuwa zina destroy. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri kutumia chumvi. Ni vyema utumie mbolea, utumie hizi chemical compound za ground, utumie mbolea hizi za kisasa, unaweza kushusha ground yako nzuri, au tumia udongo pure nature, au tumia earth rod kwa wingi zaidi ili uweze kushusha. Kwa hiyo mpaka hapa tumeona kabisa matumaini yetu, earth yetu ipo chini. Tumejaribu kupima looping nzima ikatuonyesha ina 0.08, lakini kila pointi pale tumepata 5, pale 5.3, 5.5, na hapa nadhani ingekuwa 5.5 kwa kuwa complete yake inairudia kwenye ya mwisho. Lakini tunashukuru mpaka sasa hivi majibu yetu yanaenda vizuri, tutaendelea zaidi kuwafahamisha. Asanteni.